Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Katika video hii ya leo ni mwanzo wa kuweza kujifunza namna gani ya kutengeneza quiz kwa kupitia katika Google Forms. Google Forms ni miongoni mwa program ambazo zinapatikana katika Google Workspace ambao tutakwenda kujifunza kutengeneza quiz. Una uwezo wa kutengeneza form za design mbalimbali, lakini sisi tutaanza na quiz, na hii inaweza kukusaidia wewe. Kwa mfano, unahitaji kutengeneza quiz ambayo itakuwa na maswali ambayo utashare na wanafunzi wako na wao wataweza kujibu na kusubmit, na utaona majibu ya kila mwanafunzi. Lakini pia sio hivyo tu, unaweza kutengeneza quiz ambayo ukaweka maswali yako na ukashare na watu. Kwa mfano, unahitaji kufanya survey ya kitu fulani na kupata majibu watu wote ambao wata submit hiyo form baada ya kujaza. So moja kwa moja kitu ambacho tutakwenda kukifanya, tutakwenda kutengeneza simple form ambayo inaonekana kama hii ambayo unaiona hapa. Ni rahisi tu, tutaenda kuona hatua kwa hatua namna kutengeneza kama hivi. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kupata linki akakliki na ikafunguka hii form, ama ana uwezo wa kupokea hii form full kama hivi ilivyo, ikiwa katika email yake ama katika sehemu nyingine ambayo tutakwenda kuoneshana namna gani ya kushare hizi form baada ya kuzitengeneza. So hapa nimejaribu kutengenezea simple mfano ambao tutaenda kufanya sisi. Kwa hiyo unaanza na form title unaiona hapa, jaribu maarifa yako ya msingi ya kompyuta na maelezo kidogo, kisha unaingia huku tunakutana na multiple choice, ambayo swali la kwanza katika multiple choice ama kitoto cha kwanza ni kipi kirefu cha neno CPU. Kwa hiyo mtu atakuja atachagua hapa na atapata point 1. Kama atakuwa amepata jibu sahihi atakuwa na pointi 1. Mfano, let's say to click hapa Central Processing Unit ndio kirefu cha CPU, kwa atachagua. Atakuja kitoto cha pili, ni ipi kati ya zifuatazo ni mfano wa mfumo wa uendeshaji operating system. Atachagua kama Microsoft Word, Google Chrome, Windows, Adobe Photoshop. So nafahamu kuwa ni Windows 10, kwa atachagua kama hivi ambavyo unaona, hii ni multiple choice. So hii tutakwenda kutengeneza na utaweza kufanya wewe mwenyewe ukiwa katika kompyuta yako na kushare na watu na kupata majibu ya hiyo quiz ambayo utaitengeneza. Kazi kuu ya RAM kwenye kompyuta ni nini? Kuhifadhi file kwa muda mrefu, kuchakata picha. Kwa hiyo yeye atachagua hapa jibu sahihi, na baada ya hapo ataweza kwenda swali linalofuata. Unakutana na kweli au si kweli, soma maelezo na ujibu kweli au si kweli. Microsoft Word ni mfumo wa uendeshaji wa kompyuta. Je, kweli au si kweli? Kuna drop down hapa, ataklik atachagua kweli au si kweli. So si kweli, okay. Tuchague keyboard hutumika kuingiza data kwenye kompyuta, ni kweli, atachagua. RAM inahifadhi data kwa muda mrefu katika kompyuta, ni kweli, atachagua. Kama sio kweli atachagua huyo ambaye ameshafungua hii form, na vifupisho na maana zake atakutana navyo hapa. Kwa mfano CPU, diski kuu ya kompyuta, ama ni kituo cha kuchakata mambo, ama kumbukumbu ya muda, mfumo wa uendeshaji. Atachagua je, CPU ni nini? Kwa hiyo mfano hapa ni mfumo wa uendeshaji. RAM je, kitu gani? Kwa ataweka hapa kumbukumbu ya muda, operating system. Then nitakuonesha atakapo submit hii form ama hii quiz, itamuonesha maswali aliyopata, majibu sahihi, kwa sababu sisi tutakapotengeneza hii form tutakuwa tunaweka na yale majibu. Manake kama kakosa itamwambia hapo umepata wrong, hapo umepata right, na pointi hizi zitahesabiwa. Nitakwenda kufahamisha vitu vyote hivi jinsi ya kuvitengeneza. Kwa sasa nakupa tu utangulizi na kukuonesha kile ambacho tutakwenda kujifunza. So operating system ni kituo cha kuchakata mambo, ama ni diski kuu ya kompyuta, ama ni mfumo wa uendeshaji. Kwa tutachagua mfano kituo cha kuchakata mambo, HDD diski kuu ya kompyuta atachagua. Then baada ya hapo ni zipi kati ya hizi ni vifaa vya kuhifadhi data? Unakuta hapa kuna hizi checkbox. Kwa hiyo hii ni aina nyingine ya question katika quiz. Atachagua kama ziko mbili tatu atazichagua hapa. Then kuna button huku mwisho ya kusubmit, lakini pia kuna clear form kama hajaridhika na alichokijibu anataka aanze upya, ata clear form ama ata click button ya kusubmit na kusubmit. Lakini kabla ya kusubmit hapa kuna option hatujaijaza ambayo hii pia una uwezo wa kuiweka kama unahitaji huyo mtu ambaye ataijaza hiyo quiz ataifungua.
aweze kukliki hapa kwa ajili ya kusend na email yake. Pengine na email yake unahitaji kuweza kuipata huyo atakaye respond, atakayejaza hiyo quiz na kusubmit. Kwa hiyo lazima hapa itambidi ya tick, lakini hii sio lazima, ni option. Tutakapokuwa tunatengeneza tunaweza tusiweke hii, maanake sisi tutapata majibu tu, watu waliojibu tutapata majibu yao tu basi, lakini email zao hatutaweza kuziona. Lakini kama unahitaji kuweza kupata na email zao, unaweza kuweka hiyo choice na mtu akatiki hapo wakati anajibu, ana submit hiyo quiz baada ya kuifungua, na tayari hapa akisubmit moja kwa moja itakuwa imekwenda, na sisi tutakuwa tuna dashboard yetu ambayo tumetengeneza hiyo quiz, tunaona yale majibu ambayo tumeyapata. Vitu vyote hivyo usiwe na haraka, utavijua. Kama kawaida yetu tumekuwa tukijifunza hatua kwa hatua. So kama bado hujasubscribe, ningeomba subscribe YouTube channel yangu, gonga alama ya kengele ili ninapo upload tu video ambayo inakuwa ni mwendelezo wa video hii tulipoishia, basi unapata kuona na kuendelea kujifunza ili kuweza kujua na wewe jinsi ya kutumia hii Google Form kuandaa form mbalimbali ama quiz tofauti tofauti na kushare na watu na watu wakarespond na wewe ukapata ile majibu ya hiyo survey ambayo umeifanya ama hiyo quiz ambayo umeitoa. So hapa tayari amesha submit, ana uwezo wa kuview score, umeona? Kwa akiklik hapa view score, anaona swali alilolipata, anaona swali alilolikosa kama hivi, lakini pia umeona wrong wrong right, anaona maswali aliyopata na aliyokosa, na anaona pointi zake kwa ujumla akapata pointi ngapi. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano hapa akapata pointi 8 chini ya pointi 11. Kwa hiyo kuna maswali hapa yakayakosa kama mawili matatu, na ndio maana pointi zake zimepungua. Na hizi pointi unaweza kuweka mwenyewe, nitakufahamisha atakapoanza kutengeneza hiyo form sasa. So nadhani umeweza kuona form ambayo tutakwenda kuitengeneza. Itakuwa ni simple tu kama hivi, lakini kuna mengi ambayo tutakwenda kujifunza. Kitu ambacho unatakiwa uwe nacho kama tulipokuwa tunajifunza program nyingine za Google ni tayari uwe na Google account, I mean uwe na email yako na tayari umeshaiunganisha katika browser yako ambayo unaitumia kama Google Chrome kama mimi hivi, basi tayari huo umesha connect Google account yako na browser yako. Hiyo itakurahisishia wewe kuanza moja kwa moja kujifunza namna gani ya kutumia Google Form kuandaa quiz. So kama utakuwa bado hujafungua Google account, kuna video nyingi tu nimefahamisha katika YouTube channel yangu namna kufungua Google account, unaweza kwenda kuangalia, nimekuwekea link katika description. Lakini pia kama utakuwa tayari umeshafungua Google account, upo nayo unatumia kwenye simu yako, pengine unajua hiyo email account yako address yake, lakini pia unaijua password yako, basi unaweza ku login tu katika hii browser yako na tayari ukaanza kazi zako. Kwa mfano hii browser ambayo ipo hapa sasa hivi tumeifungulia as a guest haina Google account. Ukiangalia hapa haina Google account. Kwa hiyo ukisearch google.com itakuletea hapa hii button ya ingia. Kama wewe yako itafungua katika lugha ya Kiingereza itasoma sign in. Kwa hiyo itakubidi ukliki hapa. Sawa, wacha nibadilishe kwenda katika Kiingereza. Nitakliki hapa ibadilike kwenda katika English kwa sababu browser zetu nyingi zipo katika English, nisiweze kuzonga. So utakliki hapa ku sign in. So kama upo na email tayari ama Google account tunasema, utaweka hapa email yako ama phone number ambayo umetumia wakati unatengeneza hiyo email yako. Sawa, lakini kama hupo nayo hiyo email, basi itakubidi utengeneze, create account. Okay, utakliki hapa for my personal use, utakwenda utatengeneza account, utafuata hii, na kama nilivyokuambia nimekuwekea video jinsi gani ya kutengeneza Google account, na utaangalia hiyo video moja kwa moja utaweza kufanya hivyo, na baadaye kuja ku login kwa kuingiza email, na uta click next, utaingiza password, uta click next, itakuwa tayari umesha login katika Google account yako, na huku utaona inasoma hiyo Google account yako. Kwa mfano mimi kama hivi ambavyo unaona hapa inasoma Google account yangu, na unaona sasa hivi browser yangu inavyoonekana tofauti na hii ambayo ilikuwa haina Google account. So baada ya kuweza kufanya hivyo, kufungua Google account, kulogin katika browser yako kupitia hiyo Google account yako, tukutane wakati mwingine, tutakuja kuendelea na kuanza sasa moja kwa moja kuingia katika Google Form na kukuonesha Google Form inapatikana wapi, utaipata vipi na kuanza kutengeneza hiyo quiz. So asante sana, kama una maoni yoyote, una maswali, ningeomba uniambie katika sehemu ya comment, na usipitwe na mwendelezo wa hiki ambacho tumekianza. Asante.